Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na mwanadada FAHYMA, ameweza kuposti hapa video nyingine kwenye page yake ya Instagram akiwa zake huko Takei, lakini pia akienjoy kweli kweli, na nimetoka kuonyesha kuna baadhi ya comments ameweza kuwajibu mashabiki baada ya kuwa ameposti picha ikionekana ameedit vibaya, mkono wake mmoja umeonekana ni mkubwa. Kwa hiyo akamwambia kwamba jamani, wamekuedit vibaya, lakini akamwambia kwamba hapana, sio editing hiyo, ila ni raha na furaha ya kurudiana na mpenzi wangu RAYVANNY. Kwa hiyo mnasema ni edit, mnakosea kuangalia, kaangalieni vizuri, hiyo sio editing jamani, ila ni zile furaha ambazo nazipata baada ya kurudiwa na mwanaume wangu ambaye ni RAYVANNY. Hayo ndo majibu ambayo dada yetu, shemeji yetu ameweza kuyatoa kwa mashabiki zake waliomshambulia kumwambia kwamba umeedit vibaya hizo picha. Aliyekuedit amezingua sana, lakini anakwambia nimenenepa kwa furaha kwa sababu nipo na kipenzi cha roho yangu. Sasa kuna video nyingine pia hapa, dada yetu ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, akiwa huko mitaani anazulula, anaenjoy na wimbo wake, wimbo ambaye sio wa kwake, ni wa mume wake, wa mpenzi wake RAYVANNY, Forever, ambaye pia kwenye video ni kama video vixen ameweza kutumika vile. Kwa hiyo anafurahia kweli kweli, anakatisha mitaani akiwa enjoy ngoma kama hiyo, anafurahia kwa sababu RAYVANNY tayari ameshamweka kwenye mikono yake na wala hana wasiwasi, ndio maana ananenepa, ana furaha, hana aibu ya kujitangaza na kusema sehemu yoyote kwamba RAYVANNY ndo mpenzi wangu, RAYVANNY ndo mume wangu, RAYVANNY ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo dada huyu anafurahia kweli kweli baada ya RAYVANNY kuamua kurudi tena kwake kwa mara nyingine tena. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada FAHYMA kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa ameiposti.
Tanana yako malaika ameshuka, mana umbo lako likanivuta, nikakuuliza jina lako, ndo ulikuwa mwanzo. Oh baby, umenifungulia penzi, nimesahau na kufungulia dunia. Wewe ni wangu leo na kesho, upenda siku ni wangu, I promise. Nakutaka, sikuachi wewe forever, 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 baby.
Kama kuangalia au akasema kwamba mwendo mwendo hauna kabisa, unatembea kama vile unaswagwa, yani kama vile mfugo, haujui kutembea wewe dada. Wasema shepu dada. Juma Lokole alikuwa anasema kwamba hauna shepu, naona sasa umeamua kumjibu kwa kumwonyeshea kwamba nyuma uko vizuri. This time lazima ajue kutofautisha kati ya wenye shepu na wasiokuwa na shepu. Hope watajua wenyewe. Wasema Mrs. Chui, ufungi wewe ni wa moto kweli kweli, lakini inaonekana haujafunga. Huenda kwa sababu ya RAYVANNY. RAYVANNY ni Mkristo, kwa hiyo na yeye pia ameamua kumfata mwanaume wake hajafunga, ili kama ni RAYVANNY atamhitaji mizagamuo basi wazagamuane kama kawaida. Ndio maana anaonekana yupo mtaani anazulula, na wengine wanaenda mbali wanasema kwamba anavaa vibaya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na zilikuwa zimebaki kama siku kama sio 4 hivi ni 5, mwezi mtukufu wa Ramadhani uweze kuisha. Wewe kwamba mtafuta kigodoro kinachojigusa gusa hata basi. Mtafuta kigodoro kinachojigusa gusa hata basi jamani. Unasema kama utakufa kafiri kabisa, pesa mbwa wewe huna akili. Jamani.
Unashindwa kukumbuka kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Wasema msalimie Osman Bey, tunakupenda sana Fahyma. Wasema hii nyimbo haina tofauti sana na ile nyimbo ya Nitaubeba ya kwake Harmonize. Wasema kwamba mbona unazulula sana wewe dada, unasema nakupenda sana na shape lako hilo. Wasema kwamba hilo shape vipi au kigodoro kinakuhusu? Hiyo shape ni vipi au kigodoro kinakuhusu? Huyo anasema kwamba my heart dream ni harusi yenu tu mama. Yaani mimi moyo wangu natamani muweze kufunga ndoa, muoane kabisa, muwe mke na mume, na sio haya mambo mengine ambayo mnafanya kwa sasa. Ila na mimi kikubwa nachokiomba ni wewe pamoja na RAYVANNY muweze kufunga ndoa. Nawaombea sana, hiyo ndo dua yangu ya kila siku. Wasema kwamba we deserve, tunastahili kupata furaha hii ambayo tunaipata kutoka kwako pamoja na RAYVANNY. Kikweli nakupenda sana, nakupenda Fahyma wangu. Wasema kwamba kazuri sema kafupi kama take away ya 600. Ni kazuri lakini ni kafupi kama take away ya 600. Wasema hapo patapostiwa mpaka pakome. Sijui hata kwa nini akarudi, maana sio kwa ufujo hizo. Ni Fahyma amerudi kwa kasi kweli kweli. Utafikiri alikuwa hana matumaini ya RAYVANNY kurudiana naye tena. Yaani alivyorudi amerudi na moto ambao hujawahi kuonekana sehemu yoyote. Kwamba Fahyma amekuja kwa kasi kweli kweli. Yaani tunafikiri alikuwa ameshatoa matumaini ya kuja kupata nafasi ya kurudiana na RAYVANNY tena. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kurudi kwa kasi kweli kweli. Waweza kwamba umeshusha injini lakini mtoto bado ni wa moto kweli kweli. Hongera RAYVANNY, hongera pia na RAYVANNY kwa kuweza kukubali tena kurudiana na huyu mwanamke. She is so beautiful. Wasema kwamba mganga wako ni pambe sana kama wa kwangu. Yaani mganga wako yuko vizuri sana kama wa kwangu, wala hana mbambamba. Wasema ko ni kutembea tembea tu jamani, huko ni kuzurura tu. Sasa kama umejibu Juma Lokole, sasa vile unaga mambo ya mob, unawajibugu kwa matendo. Wewe haunaga maneno maneno mengi, unawajibu kwa matendo tu. Alisema kwamba hauna shape. Naona sasa umeamua kumuonyesha kwamba shape lipo na wala si la kubatisha. Wow, so good. Unasema kwamba kaka RAYVANNY amesema amekumisi Fahyma, kama vipi rudi kwa mpenzi wako. So kwamba anasema kwamba Aksari ataksim kote umepita. Uko vizuri sana dada, unazulula kweli kweli. Unasema kwamba you look so sweet, nakupenda. Unasema kwamba my favorite is RAYVANNY, be happy mami, wala usiteteleke na maneno ya watu. Unasema una mwendo mbaya, anatembea haraka haraka. Mwanamke inabidi utembee kwa mikogo, sio unatembea kama unakimbizwa. Tembea vizuri wewe. Unasema kwamba girl deserve all the happiness in this world. Mwanamke unastahili kuwa na furaha, kila aina ya furaha katika dunia hii. Juma Lokole popote ulipo, haya sasa shepu ndo hiyo kama unavyoiona, ongea kingine, ongea kingine, laleni, laleni mfurahie. Wasema kaka yetu anajua kutunza, jidai dada, jidai, enjoy maisha. You're so beautiful. Asa kama I feel sorry for other young girl but man, ukiangalia Kafeima kwa wasiwasi unaweza dhani kamtungi kagesi, sema nini? Ni kazuri kweli kweli aka na mke. Tuacheni wivu na makasiriko. Kako vizuri sana, kako vizuri kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi na kuomba uweze kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yale kwa subscribe, inatokea alama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.